Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Bwana ndugu yangu, kwanza hongereni kwa ushindi wa goli 3-1 dhidi ya Singida Big Stars.
Tunashukuru, ulikuwa mchezo mzuri sana kwetu sisi leo na ulikuwa ni mchezo ambao ulikuwa tunautumia kama tuseme kuleta ari, kuamsha ari ndani ya kikosi kuelekea group stage ya kabingwa. Wiki ijayo tunasafiri, timu inaondoka hapa tarehe 7 au tarehe 8 kuelekea mjini Guinea kwa ajili ya kucheza mchezo wetu wa kwanza wa group stage ya kabingwa Afrika na Horoya FC. Kwa hiyo ulikuwa mchezo ambao lazima benchi la ufundi lifanye ile linavyoweza kuamsha ari kwa wachezaji, morali kunako mechi ya leo ili tuweze kupata matokeo kwanza kwa ajili ya kuamsha morali kuelekea mechi ya kabingwa Afrika, lakini pili kulipiza kisasi kwa sababu mechi ya kwanza tulitoka draw pale uwanja wa Liti CCM Liti pale mjini Singida, ulikuwa ni 1-1, sare ambayo aliingia Peter Banda, tunasema mziwando AFCON, alikuja kufanya equalize dakika za mwisho, ingawa aliumia tena kwa ajili ya kwa majeruhi. Kwa hiyo ulikuwa mchezo wa kisasi, lakini pili tumeshinda leo Singida Big Stars, lakini tumewafunga timu nyingi, tumezifunga timu tatu, tumewafunga Utopolo ambao ni Yanga, lakini washirika wenzie, lakini pia ambao wamepa kambi pamoja na eneo la mazoezi, lakini pia tumewafunga Dodoma Jiji pia na washirika wenzie. Kwa hiyo leo tumefunga timu tatu, kwa goli tatu timu tatu, superb kabisa. Na umeona viongozi wa Yanga walikuwa wengi mpaka leo hapo, unaona mpaka wengine wale pale bado hawajaondoka, na wa mwisho kuondoka katika uwanja hii wa dimba la Mkapa alikuwa ni msemaji wao Ali Kamwe, baada ya goli bora sana la dhahabu lilofungwa Pape Ousmane Sakho, goli la kideoni, goli ambalo kwa mara mwisho nalishuhudia ilikuwa mwaka 1988. Goli hili lilifungwa na mtoto Roberto Baggio pale mjini Italia Turin. Ndio goli ambalo amefungwa leo Pape Sakho, mwamba kabisa kutoka kule Senegal. Kwa hiyo ilikuwa ni goli ambalo lilimfanya Ali Kamwe akunje kanzu yake, atie nyuma na kutafuta mlango ulipo na kuondoka kinyemela. Kwa hiyo ni goli ambalo limemfukuza Ali Kamwe. Kwa hiyo leo tumeperform vizuri, ukiangalia ki overall performance tulikuwa paka first half tulikuwa tunaongoza kwa asilimia 70-30. Ukiangalia chance ambazo tumetengeneza first half zilikuwa chance kama sita, lakini mbili tukazitumia vizuri tukapata magoli. Umeona assist mbili za Chama leo zimezaa magoli, magoli bora kabisa, goli dakika 8 Jimmy Maki Haaland BALEKE ameweza kuscore kwa mara nyingine ya pili katika mechi yake ya pili.
BALEKE amemwongezea jina la Haaland.
Ya, ni Haaland anaitwa Jean Maki Otosi Haaland BALEKE. Huyu ni new Haaland from Africa ambaye amezaliwa ndani ya Simba, amekuja kuwa mpya, ni mchezaji ambaye ana kila kitu, ana work fit nzuri, physique vizuri, anaweza kufanya dribble, ball, touching balls nzuri, anaweza kukimbia, speed dribbling, ana anticipation, ana consistency. Umeona Dodoma alivyokichafua, kafunga goli gumu, goli bora sana kafunga Dodoma ambao lilitupa sisi point 3 na kutufaa tufikishe point 50. Leo anakuja kutupa goli lingine, goli lake la pili katika timu, anapata goli, inakuwa ni goli lake la pili kwa mechi mbili. Kuna wenzetu huko wamesajili mchezaji mpaka leo hajafunga NBC Premier League. Juzi amefunga timu ya Ndo Cup, haijulikani hata kwa ramani ya mpira haipo. Alishangilia kama vile kafunga Madrid. Kwa hiyo very sad enough kwamba sisi na wao tofauti. Wao wamesajili laini za simu, sisi tumesajili wachezaji. Umeona kila ambayo wamesajili imelipa. So far mpaka Saido ana goli 6 ndani ya Simba. Mechi zake 4 ana goli 6.
Okay, mimi naomba nikuulize, mechi ya kwanza ulikuwa na utofauti, mechi ya kwanza ya mwalimu Robertinho hapa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya Mbeya City, na pengine mashabiki walilaumu, sijui kama nao ulikuwa ni mmoja wao, walilaumu kwa nini amemtoa Chama, kwa nini amefanya hivi, lakini unadhani kwenye mchezo wa leo nini kimebadilika kwenye kikosi cha mwalimu Robertinho? Kwa sababu leo Simba kiuhalisia wamecheza mpira mkubwa sana, mpira mzuri, na mpaka kupata magoli mengi si kitu cha kawaida kwa timu kama Singida Big Stars. Nini kimebadilika kwenye kikosi cha mwalimu Robertinho?
Kilichobadilika leo ni mfumo. Robertinho ni mwalimu ambaye anapenda mpira utembee, ile attacking, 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 attacking. Kwa hiyo huwa anapenda kutumia ile 4-3-3, lakini leo ametumia 4-2-3-1, mfumo ambao unawaruhusu wachezaji wote wenye talanta kama Chama, wachezaji ambao wana ufundi, wenye vipaji kama Chama kucheza mpira kwa uhuru. Yaani Chama leo alimuonesha mwalimu kwamba mimi ni Chama. Alionyesha dunia mimi ni Chama, kwamba kama ni professional player, kama ni mchezaji ambaye ni mkubwa, mwenye quality hali yangu. Kwa hiyo napaswa kuendana na mwalimu yote anayekuja na kosa Simba. Ukitaka mpira wa kasi napiga, ukitaka mpira wa kupoza nampa. Kwa hiyo ndio maana kuna moment Chama amefanya mpira wa kasi. Yaani Chama ulimuona na kwa spidi sana. Akamwambia mwalimu, unaona naweza spidi. Na kuna namna Chama arudi kwenye mpira wake, mpira wa kupoza. Slow but sure. Zora Maka wasema Chama he is very slow but very sure. Unaona zuri, yani kwamba ni slow lakini sure. Unaona zuri. Angalia leo alikuwa anapiga chenga pale katikati, ametawala dimba. Tumia alikuwa ndo man of the match leo.
Wow, assist mbili, lakini angalia consistency, ubora, nafasi alizotengeneza, namna leo alikuwa na shape team icheze kwa namna gani, icheze kulia, kushoto, nyuma. Yeye Chama. Yani wow, what a player. Alikuwa mchezaji mzuri leo, amecheza kwa kiwango kikubwa sana, ameipa kila kitu. Yani ukiacha brain ya Chama ifanye kazi kwa asilimia 85 tu, itakupa kile kitu, inakupa kitu, kitu, kitu na ziada. Yani inakupa kitu pamoja na nusu. Maana yake unakopeshwa. Anakupa yale ambayo hujatarajia. Leo nilikuwa namuona pale Roberto Oliveira alikuwa ashika paka tama. Haamini. Anakuwa surprise, wow. What a genius player. Yani namwangalia Chama anamfananisha kama kuna wakina Iniesta wako ndani, kuna Xavi, wakina Hernandez wako ndani mule, lakini Chama mwamba Lusaka. Kwa hiyo angalia, sisi washabiki tunapenda tukija uwanjani tuangalie sexy football. Leo ilikuwa ni sexy football, ni mpira wa burudani.
Okay.
Sio imradi mpira. Unaangalia mpira, una enjoy, una fly kama upo na mwenza wako, upo na familia, mna enjoy. Mpira ni burudani. Kama leo Chama anakupa kila kitu. Wow, goli bora sana lilofungwa leo.
Okay.
Pape Ousmane Sakho, bonge moja la goli. Lile goli ni goli bora la dunia.
Naomba nikuulize wewe kama mchambuzi wa soka, nadhani umemtazama Bruno Barros, ni mmoja wa viungo ambao wamekuwa wakiimbwa sana pia kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Ni mchezaji wa namna gani? Magoli anayofunga ni magoli ya namna gani? Wewe kama mchambuzi.
Bruno Gomes ni mchezaji mzuri. Ni mchezaji mzuri, anaweza kupiga, ana physical appearance nzuri, ana work fit nzuri, ni mchezaji ambaye ana talanta, ni mchezaji ambaye anajua kupresi, ni mchezaji ambaye anajua kutengeneza nafasi, ni mchezaji anayejua kufunga. To me kuna vitu vichache sana amevikosa, labda ni kutokana na mwalimu ambaye anayo. Otherwise akipata mwalimu mzuri akavinject vile vitu, anaweza kuwa mchezaji tishio sana. Na to me next season anaweza asiwepo ndani ya kikosi cha Singida. Anaweza akachukuliwa timu kubwa tu hapa mjini kama sio nje ya Tanzania. Ni mchezaji mzuri to me, ukizungumzia mpira, ni mchezaji ambaye anajua kujiposition, anajua kutengeneza mashambulizi, anajua kukana mpira, anajua kuficha mali, anajua kupiga mipira iliyokufa, set pieces. Kwa hiyo to me hata Simba ni mchezaji ambaye tunapenda kuwa naye wa design hiyo. Kuna vitu akiongezea huyu Bruno anaweza kuwa mchezaji mzuri sana hasa kwenye eneo la attacking midfielder.
Okay. Naomba wanasema kwamba Bruno timu aliyopo ana deserve kuwa kiungo bora, MVP wa ligi kuu soka Tanzania bara. Ni kweli ukimtazama ana deserve kuwa MVP bora kwa mashabiki wanavyodai. Wewe kama mchambuzi ambaye unajua kuanalyze hichi na hichi na hichi.
Kwa MVP bado so far mpaka dakika hii, kwa sababu MVP mpaka dakika hii ni Chama, ana assist 14 na goli 3. Kwa hiyo kwa swala MVP bado, ila kwa uchezaji mzuri ni mchezaji mzuri.
Unadhani akija kwenye timu hizi mbili Giant Simba pamoja na Young Africans anaweza kuwa mchezaji wa top zaidi akaimbwa zaidi?
Anaweza kuwa mchezaji bora, anaweza akawa mchezaji mzuri zaidi, kwa sababu hizi timu kubwa za Simba na Yanga zimeinvest kwenye benchi la ufundi, zimeinvest kwenye squad. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vitaongezeka kwake kama mchezaji, vitamfanya aendelee kuwa bora zaidi. Unajua kingine, wakati mwingine unaweza kuwa uko bora, lakini kutokana na timu changa ambayo unahudumu ikakufanya usiwe bora zaidi hapo ulipokuwa.
Naomba nikuulize hapa. Kumekuwa na mijadala mikubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, wengine wakimfananisha SAWADOGO pamoja na Patrice Mutesa Mafisango, nasema RIP, moja ya viungo ambao wametokea Tanzania. Kama anavyoimbwa Chama basi alikuwa akiimbwa pia Mafisango hivyo. Ni kweli SAWADOGO analingana na Patrice Mutesa Mafisango?
Ni ukimwangalia Hemed Ismail SAWADOGO, ndani yake unaweza kumuona Mafisango, namna ambavyo anacheza, positioning, critical marking, man to man marking, namna ambavyo anaweza akatengeneza ukuta wake wa eneo la chini, namna ambavyo anakuwa ni faida kwa mabeki wa nyuma, defensive zone, maana yake anailinda, namna ambavyo anaweza akawa na maono, ana maono, ana macho yake na miguu yake, ana talanta ya kuibua au kuona hatari. Hatari ambayo inaanzishwa na adui, yeye ni rahisi kuiona, kuinusa kwa miguu yake au kwa macho yake. Ni mchezaji kaliba kama marehemu the late mpendwa wetu our beloved Patrick Mutesa Mafisango. Kwa hiyo to me, kama atakuwa na mwendelezo huu, atapata mechi nyingi nyingi sana za fitness, anaweza akawa ni mchezaji bora zaidi ambaye tumewahi kusajili dirisha hili dogo hadi kubwa ambayo tumesajili za msimu huu.
Nimetoka kuzungumza na shabiki mwingine anasema Simba kumfananisha Mafisango pamoja na SAWADOGO hata asilimia 60 hajafika, ni kama hakumkosea Mafisango.
Sio kweli, kwa sababu dunia, kila dunia, yani kila kizazi kina watu wake wanaotamba. Tumeshuhudia wakina Maradona walikuwepo wakapita, wakina Pele, lakini leo hii tunazungumzia wakina Messi, dunia kina Messi, dunia kina Cristiano Ronaldo, dunia kina Neymar. Wanafanya wonders, unaona vizuri. Leo hii Maradona kazidiwa rekodi na Messi, si unaona vizuri? Messi kachukua kila kitu na kombe la dunia, si unaona vizuri? Kwa hiyo unaposema Mafisango ni kumkosea heshima, hapana. Huyu ni mchezaji na anaendelea kugrow na ana umri mdogo sana. Umri wake ni mdogo. Ya, kwa hiyo bado anaendelea kuishi kwenye mpira. Kwa hiyo kuna mengi Makubwa anaweza akafanya akiwa na Simba kama atakuwa na consistency hiyo. Ndio maana nimesema anachokosa huyu ni ile tunasema lack of fitness, maana yake hana mechi nyingi za kimashindano. Kama atapata mechi nyingi za kimashindano atakuwa mchezaji bora zaidi ya hapa ambao tunatarajia au tunavyomuona.
Bana, mimi nikushukuru sana ndugu yangu.
Shukrani sana.
Sawa. Alafu inabidi unipe namba yako bwana.